Hii ni Wasafi News. Jina langu ni Rebecca Kinyonyo. Biashara ya hewa ukaa ni biashara ngeni kwenye masikio ya Watanzania wengi, ila ni biashara inayolipa na yenye faida kubwa ambayo imeibuka siku za hivi karibuni kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi duniani, ambapo wilaya ya Tanganyika mkoa wa Katavi ni miongoni mwa wanufaika wa biashara hiyo ya utunzaji wa mazingira na kulipwa fedha nyingi. Biashara hiyo inayofanyika katika vijiji vya Lugonesi, Mwese, Lwega, Bujombe, Kapanga, Mpembe, Kagunga na Katuma imewanufaisha wananchi wa maeneo hayo kwa kutumia fedha hizo katika ujenzi wa madarasa, vituo vya afya na wananchi kukatiwa bima za afya.
Awamu ya kwanza tulipata pesa shilingi milioni 9,880,000, lakini pia awamu ya pili nayo pia tukapata hiyo hiyo. Awamu ya tatu tukapata milioni 32,075,000, lakini awamu ya nne tumepata shilingi milioni 128. Hivyo fedha hizi tunaziweka katika utaratibu wa kuweza kuendeleza miradi katika kijiji cha Lugonesi, na wanakijiji wa kijiji cha Lugonesi hiki wanaendelea kufaidi na tayari wamejua kwamba msitu una faida zake, na ndio maana wanaendelea kushirikiana na VGS kwa maana ya kuulinda msitu na kuutunza. Ukizingatia tuna zahanati hapa, lakini pia tuna madarasa mawili. Tumetoa bima kwa wananchi wetu wa kijiji cha Lugonesi takriban kama kaya 293 ndizo tumezikatia bima ya afya katika kijiji cha Lugonesi. Ni takriban asilimia kama 95 za wakazi wote wa kijiji cha Lugonesi. Lakini pia tumebahatika kuajiri walimu wawili katika shule ya msingi Lugonesi kwa maana ya mwendelezo wa kuweza kusaidia wanafunzi wetu ili waweze kupata elimu bora.
Kwa upande wake, afisa misitu na msimamizi mkuu wa miradi ya hewa ukaa wilaya ya Tanganyika Bruno Nicholas amesema mradi wa hewa ukaa ni ushirikishi wa jamii katika uhifadhi wa mazingira ili kupunguza hewa mbaya iliyopo angani.
Mradi wa hewa ya ukaa ni mradi ambao unahusika na usimamizi ushirikishi pia na usimamizi wa uhifadhi wa mazingira. Mradi huu unapunguza kiasi kikubwa cha hewa ukaa iliyoko angani. Kwa hivyo katika halmashauri ya wilaya Tanganyika tulianzisha huu mradi katika vijiji 8 kwa lengo la kuhifadhi na kupata maendeleo kwa kupitia vijiji hivyo, pia kupunguza ukataji miti na uzuiaji wa mioto na uharibifu wa mazingira kwa ujumla. Pia faida ya mradi wa hewa ya ukaa katika halmashauri ya wilaya Tanganyika, kwanza tumeongeza thamani ya misitu. Kwa thamani sasa hivi inathaminiwa na jamii, kwa maana wanajua kitu kinapatikana maeneo. Tumepunguza michango kwa jamii, ile michango ya maendeleo. Kwa mfano sasa hivi katika vijiji 8 hakuna mwananchi anayechangishwa fedha, kwa sababu maendeleo yote yanagharamiwa na mradi huu wa hewa ya ukaa.
Kutokana na weredi wa hali ya juu katika utunzaji wa mazingira, wilaya ya Tanganyika imetoa elimu kwa wakazi wa Mufindi na wananchi hao baada ya kutembelea mazingira ya wilaya hiyo na kujionea misitu ya asili, wameshauri zitungwe sheria zitakazowabana wananchi wasiharibu misitu.
Ujio wa sehemu hii za Katavi kwa kweli nimefaidika na vitu vingi. Moja kubwa zaidi ni kuona misitu ya asili ambayo ni mikubwa, sijawahi kuiona. Kitu kingine, faida ya hewa ukaa ambayo imejenga madarasa mengi na mahospitali, vitu ambavyo sijapata kuona vitu kama hivyo. Nimetembelea kijiji kimoja kinaitwa kile ambacho wamewakatia bima wananchi. Hilo nalo ni swala la kubwa sana. Kwetu tuna misitu mingi Iringa ya kupandwa, na sisi tunaomba kama wao wabia wapo wakuja kununua hewa ukaa wangefika. Mimi hapa ninayoongea hapa nina misitu karibu ya ekari 20,000 hivi.
Ziara tuliyoifanya wilaya ya Tanganyika kujifunza hewa ukaa, carbon credit. Hii ndiyo suluhisho la kuleta ajira kwa vijana na vijana wote katika vijiji ndani ya nchi hii.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.